Plate number E, gari ambayo kila mmoja anajiuliza amepata wapi, mbona imekuwa ghafla sana kwa Issa Azam kutembelea Range, imekuwaje Issa anatembelea Range? And of course tumekuja mpaka sehemu ambako ameipata gari hii na yuko hapa kwa ajili ya kutuambia ukweli wa Range ambayo anatembelea kwa sasa. Issa Azam, inakuwaje baba?
Mambo ni safi. Mambo ni safi sana, nashukuru Mungu sana.
Tuko vizuri? Bwana, pole na heka heka, hongera sana kwa gari mpya ulionayo.
Mimi nashukuru Mungu sana, nashukuru sana wa Tanzania. Ukitaka usiumwi mgongo, umeona sisi tulivyokaa? Ushe mzungu. Na mzungu ndugu yangu, uwezi ukaumwa mgongo. Na kumekuwa na vita kubwa sana kati ya kujenga nyumba na kununua gari. Kipi uanze? Niwaambie tu Watanzania, watu wa dini, Mtume wetu sisi hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ngamia, tena ngamia mweupe. Hauwezi kwenda sehemu nyingine ukapata vitu vingine bila kuwa na kipando. Kipando ndo mwanzo wa riziki. Watu wote walionunua magari ndo riziki zao zilifunguka pale. Ukinunua gari na ukaweza kumaintain gari, basi maana yake riziki yako wewe umeifungua. Na unanunua gari wapi? Anakuuzia gari nani? Lazima ununue gari sehemu ambayo kuna address. Hawa ni QFK Motors. Na QFK Motors bana wako hapa bana. Mombe Chai hapa wako barani kabisa, na sisi tunakuuzia gari, tunakushauri, lakini ukinunua gari yako kuanzia service, kupimpu gari, usafi wa gari, dipteta ya maji iko sawa, mafuta yako sawa, mambo ya oili, kila kitu unafanyiwa hapa. Na baada hapo unapewa gari yako uondoke. Na ukisikia lipa kidogo kidogo, unalipaje? Sisi hatukai sisi ofisini tukategemea hela yako wewe mteja tu ndio tulipie gari. Unalipia kidogo kidogo, afu kampuni ya QFK Motors inalipia kule Japani gari yako. Alafu wewe unalipa kidogo kidogo gari. Baada ya hapo gari yako unapewa gari yako. Sasa ndugu yangu, najua ni vizuri ningepaki. Ni vizuri ningepaki jamani.
Baki kwanza chumba chako.
Nipaki gari ili hata mkinioji mnaji vizuri.
QFK
Motors ndio pale mjini. Oya, unajua vizuri hao.
Bwana, huyu ni Issa Azam na Range Rover mpya. Ngoja itafutie sehemu ya kuipaki hapa ili tupige naye story nyingi. And of course tuko QFK Motors, home of good rides, na wanapatikana hapa Magomeni Usalama. Kwa hiyo ukihitaji gari kali, gari aina yoyote, pia unaweza ukasogea hapa QFK Motors, home of good rides, ili uweze kujipatia ndinga kali, ndinga ya kisasa kwa bei nafuu kabisa. Issa Azam yule pale. Issa Azam, unaweza ukamsaidia mtu ambaye anahitaji kupata ndinga kali, kununua gari, ambaye anatamani kupata gari, labda anaweza akafika QFK Motors, akapata utaratibu gani zaidi?
Kwanza tu niweze kuwashukuru sana Watanzania kwa kukubali kwamba QFK Motors ndio namba moja Tanzania. Hii no doubt. Na ni kwa nini hawa namba moja? Mimi huwa sifanyi kazi na watu ambao matapeli, waongo. Unajua nimeshashuhudia sana mambo ya densa, ushindi wa urembo. Unaandikiwa utapewa gari hii au utapewa hela hii, mwisho wa siku unapewa hela feki, gari mbovu. Ila ukija hapa QFK Motors wanakuambia kabisa lipa kidogo kidogo. Na ukiambiwa lipa kidogo kidogo, maana yake sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tuna mtaji mkubwa, tunanunua gari ambayo unataka wewe. Njoo na gari yako wewe. Njoo na website yako, umeingia sehemu gani, gari gani umeona. Ukifika hapa tuambie QFK Motors gari naitaka. Utapewa bei. Baada ya hapo sisi tutalipia gari na ushuru. Wewe jikusanye huko, njoo malizie hela yako. Ni sisi hapa. Hakuna zaidi ya sisi bro. Sasa unaona hapa live kabisa, yani gari manga, unaona gari kama hivi. Gari manganyu. Yaani gari manganyu, tairi manganyu. Leo kuna baadhi ya gari tairi zake zinakata bodi. Watu ili swala hawajui. Na je, unakaa Mbagala ununue gari gani? Utapewa elimu hapa. Unakaa Buza ununue gari gani? Utapewa elimu hapa. Unakaa Mbezi ya chini ununue gari gani? Unakaa Mbezi ya Kimara ununue gari gani? Unakaa kwa Mtogole ununue gari gani? Unakaa kwa Mbiku Mbagala hiyo. Waza kwa Mbiku. Unakaa Mgeni nani Mbagala hiyo. Ununue gari gani? Njoo hapo utapewa majibu. Na kiukweli kabisa, ili riziki yako ifunguke ni lazima kwanza ununue gari. Na ndio maana kati ya gari na nyumba, cha kwanza ni gari. Huwezi kwenda site kama huna gari.
Huwezi kwenda hospitali na familia yako toka kama una gari. Huwezi kupewa mkopo na mtu yeyote hata shilingi 200,000 kama una gari. Atakudharau tu. Kwa hiyo ili mipango ifunguke, ili uhangaike, na ukinunua gari ukaweza kumaintain gari, bro, lazima mtu yoyote uweze ukammiliki, awe mke na mke wake, awe mke na shoga zake, awe kampuni na kampuni yake. Ushanunua gari. Anjo angalia ndugu yangu, ushanunua gari.
Haina noma.
Ukinunua gari bana, yani ni rahisi sana. Bango ni kubwa sana. QFK Motors. QFK Motors ndio habari ya mjini. Na sisi hapa bana, ukiacha ofisi yetu ya magari, hapa kuna ofisi ya kupimp. Njoo uone. Ofisi ya kupimp hii hapa. Hapa tuna pimp gari, unaona hapa? Yaani marimu, manini na watu kabisa. Hamna shida. Alafu huku ni mambo ya oil. Umeona? Oil. Hizi ni zile ambazo mteja ananunua gari anakuambia sitaki rimu hizi. Anaacha hizi spare zake hapa, watu wakalie. Wanakalia tu hapa watu. Na sisi hatuuzi hizi. Ukija hapa mteja wetu hizi unapewa ofa tu. Hawa ndo QFK Motors. Ndio baada ya mjini. Sasa usiongee sana hapo, sio mjui. Njoo muone sio ndani.
Twende kwa CEO.
Kidogo naye aongee kidogo sababu unajua bana jambo hili jambo letu hili hapa hili naam.
Sawa, sasa tuweke sawa hapo. Umepewa gari baada ya kutangazwa kuwa balozi, si ndio?
Naam.
Hujapewa kiasi chochote cha pesa, ni gari tu.
Ah, blaza. Ya, mpaka nimeposti rafiki yangu. Nimeposti na ikafikia hatua nikapigiwa simu ya TRA. Nikaona sio vizuri kuongea milungula.
Nataka kodi yangu.
Wakanambia Issa usipende kutowekea mahela mengi. Unatuchanganya. Na kweli hii ni nchi ya kodi. Ili maisha yaende, nchi ya kodi. Na QFK Motors ndio habari ya mjini, na ni walipa kodi, wako barabarani, wanafanya kazi zao. Umeona kama hapo unaona gari. Sasa unanunua gari hata haeleweki bana. Njoo ndugu yangu.
Twende kwa CEO.
Njoo ndugu yangu. Mheshimiwa. Huu gari wako bana.
Issa, karibu QFK Motors.
Sio Bwana Kasimu.
Karibu, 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 karibu sana. Karibu sana mheshimiwa.
Bwana Kasimu.
Karibu sana.
Bana, nashukuru sana bana.
Karibu sana ndugu yangu. Waheshimiwa, mambo vipi?
Boss kaa kidogo bana chini.
Bwana, sisi tuko vizuri sana.
Ndio, karibuni wakuu, karibuni, karibuni sana waheshimiwa.
Unaweza ukazungumza kidogo namna ambavyo umemkaribisha Issa QFK Motors na namna ambavyo mnafanya kazi.
Issa bwana
Naam.
ni kijana mnyenyekevu, mwadilifu, na sisi QFK Motors tumeona ni sahihi kufanya naye kazi, lakini pia kama mnavyoona gari yake bwana, wameiona gari yako?
Si mzungu yule.
Umeona eh?
Huwezi kuumwa mgongo. Unajua kuna mtu ananunua gari wiki mbili hapa shida ya mgongo.
Kabisa.
Unanunua gari una hivi tena.
Kabisa, kabisa, kabisa. Na pia ana range.
Njoo ukae juu.
Bwana Issa sasa hivi anatembelea range ni kutoka hapa QFK Motors, home of good rides. Tunawashukuru sana kuja leo QFK Motors. QFK Motors ni brand kubwa hapa mjini. Yaani ukizungumzia uza magari watano Tanzania hii, QFK Motors haiwezi kukosa.
Sio watano, namba moja. Watano wa nini bana wewe? Namba 1.
Tunaweza kusema ndo leading company kwa sasa.
Namba moja, namba moja.
Kwa sasa. Na uzuri pia mmekuja nyie mmejionea gari tulizokuwa nazo hapo nje, mmeziona ni gari za kifahari zenye ubora wa hali wa juu. Sisi tunauza gari za Ulaya, Japani, Singapore, we import from South Africa, all over the world. Maendeleo ndugu zangu eh? Kwa hiyo sisi tunafurahi kwa nyinyi kuja hapa QFK Motors, na naweza kawapa briefly short history ya QFK Motors. Naweza nikawapa kidogo. Hii kampuni bwana, mimi ndo CEO mmiliki wa QFK Motors. Yaani ukiona QFK Motors ujue mimi ndio mmiliki wa hii kampuni, na nimefungua hii kwa lengo la kila Mtanzania amiliki gari, na ndiko tunakoelekea. Ukitembelea Instagram page yetu utaona jinsi gani tunavyowahudumia Watanzania. Tuna huduma yetu sisi ya lipa kidogo kidogo, pay as you can. Unalipa kidogo kidogo na kuja na amount yako, sisi tunakupokea. Hatuna makuu, wote sisi ni wetu, na hatuuzi tu Dar es Salaam, mikoani, especially Dodoma wana show love sana kwa QFK Motors. Yaani Dodoma ni leading mkoa unaoongoza kwa kununua magari mengi sana kutoka QFK Motors. Shinyanga, Singida, kote Kigoma, umeona bwana, wote hao tunawauzia magari na hatuna tamaa ya bei. Hatuna tamaa ya bei kwa sababu gani? Sisi hapa tuna biashara mbili kwa upande wa magari. Nina biashara ya kuwauzia gari zangu ambazo za QFK Motors, ndio hizo mlizoziona hapo nje, lakini pia kumwagizia mteja.
Wateja tunawaagizia, anaweza akaja mteja akamwambia bwana, mimi na milioni 1 naweza nikaanza kuanza kulipa kidogo kidogo, kanipakilia gari. Sisi tunakupakilia gari ndani ya siku 35 gari yako inakuwa imefika, na hata kama imefika una hela kulipa ushuru, sisi tutalipia ushuru, gari yako itakuja hapo, itakaa hapo, utakapomaliza deni lako unachukua gari yako unaondoka nayo. Hatuiachi bandarini ikaenda storage. Umeona jinsi gani huduma za QFK Motors zilivyo za moto. Lakini pia tunazo gari zetu tunauza sisi wenyewe. Ukija hapo unachagua gari unaipenda, unaondoka nayo.
Sasa hapo watu ndo umewaacha hapo. Swala la storage hawajui kwamba ukiagiza gari yako ikawa pale bandarini, kila muda unazidi kwenda unachajiwa.
Okay.
QFK Motors wanachukua gari yako, wanailipia, wewe unalipia kidogo kidogo.
Exactly.
Na hili ujue kwamba sisi ni bora zaidi. Hatuhitaji uongopewe na Instagram na mtandao. Fika ofisini kwetu uone kwa macho yako, uone gari umenunua wapi, ofisi gani inakuuzia gari.
Njoo ofisini kwetu.
Wacha kununua gari mtaani, ukanunua gari milioni 8 afu matengenezo kama milioni 16, wakati hapo pata gari milioni 12.
Ni kweli kabisa kabisa.
Sasa lazima utumie akili bana. Na mimi mwenyewe nimemshauri mkurugenzi, waambie watu hapo watu wengi sana unawasaidia sana watu wengi. Waambie watu wajue, watu wengine hawajui. Kwa hii hakikisha upiga simu zetu, namba zetu, usiulizie kwa watu.
0714 140 104.
Naam. 140 104
Hii namba ya mkurugenzi. Namba ya ofisi ni 0747 140 103. Narudia 0714 140 104, 0747 140 103.
014 140 104 747.
Ukitupigia hizo ushamiliki gari. Yaani ukipiga tu hiyo simu.
Na kuna watu wana mchezo wanachukua hii clip afu wanatia kwenye makaunti yao.
Oh.
Namba hizo, je, umepatia namba? Kwa sababu namba hizo ndio muhimu.
Kabisa.
Na sisi hapa nia yetu ni kuwasaidia Watanzania. Na kila Mtanzania lazima awe na gari.
Wamiliki gari. Kabisa.
Ni simple kuwa na gari.
Alafu ni rahisi sana unajua Issa Azam kumiliki gari.
Kuwa na gari.
Yaani msidanganywe, msidanganywe wa Tanzania.
Ni simple kabisa. Na ili uonekane mpambanaji, kwanza uwe na gari.
Lazima. Lazima. Huwezi kwenda site na bajaji bwana Isa bwana.
Haiwezekani, haiwezekani.
Unaenda vipi site na bajaji bwana Isa?
Haiwezekani bana. Haiwezekani. Upige hesabu ya boda boda, si nini? Anamcha, haiwezekani.
Na wakati ukija QFK Motors hapa bwana.
Na hata ukienda benki au ukienda sehemu yote ya mkopo, lazima kwanza wakuangalie na vitu ambavyo unavyo.
Kabisa. Asset zako nazo.
Huyu bwana tunampa mkopo sasa. Bwana. Hata kiwanja yenyewe. Mimi juzi kuna sehemu nimenunua kiwanja huko. Bei nilowapa kwa sababu tuna gari. Nikamwambia jamani, nawapeni milioni 1, alafu hii 10 nitamalizia. Wakaamini kwa sababu gani? Na gari, au una gari.
Una gari? Ungeenda na bajaji au na boda boda pale.
Akamwambia baba, wewe hela una.
Kwa hiyo jamani, mimi nashukuru sana, lakini pia despite of that nataka niongezee hili.
Naam. Naam.
Sisi QFK Motors tuna kitu chengine hapa, tuna product nyingine ambazo zinahusiana na magari. Wateja wangu walikuwa wanapata tabu sana wakija hapa, anakuambia bwana kishanunua gari, sasa nitaipimp wapi bosi? Nikamwambia sikiza, nawafungulia QFK Car Accessories. Ukiingia upande wa pili wa ofisi utaona hapo.
Nimwambia.
Yaani hapo utapata rims kali, tairi kali, air fresh za gari yako kali, everything kuhusiana na gari yako.
Yani maana yake mkurugenzi hapo.